Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Wiki nyingine Mwenyezi Mungu ametupa, ukipenda ni wiki ya tatu ya mwezi wa Juni mwaka 2026. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na siku ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo. Kutoka kitabu kile cha Mwanzo nitasoma sura ya 4, sura ya 4 na ule mstari wa 7. Ukiwa na wakati unaweza ukasoma kile kifungu chote. Ni kuhusiana na Kaini na Abeli, na ambapo basi walichagua kwenda kumtolea Mungu dhabihu au sadaka, na tunaona dhabihu ya Abeli ikikubalika na ya Kaini ikikataliwa. Na hivyo hapo Mungu anakuwa anazungumza na Kaini baada ya yeye kukataa sadaka yake. Na katika mstari wa 7 Mungu anasema hivi katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Zungumza nasi tunapoanza hii wiki, Mungu wetu. Wacha hili neno Baba likatupe maarifa, wacha hili neno Baba likaturekebishe, wacha hili neno Baba likatupe mwelekeo zaidi, likatuhimize, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, funua hili neno kwa kila mmoja wetu kulingana na hitaji lake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na jinsi nilitangulia na kusema hapa ni mazungumzo baina ya Mungu na Kaini. Ni baada ya Kaini kukataliwa na Mungu au sadaka zake kukataliwa na Mungu, na tunaona za Abeli zikakubalika, na Mungu anakuwa anatoa onyo kwa Kaini, maana Mungu, Biblia inatuambia kwamba yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, yeye anajua mwanzo kabla ya mwisho, na hakuna jambo umpata Mungu na surprise. Na hivyo baada ya Mungu kukataa dhabihu ya Kaini na kukubali ya Abeli, tunaona Mungu akiwa na mazungumzo na Kaini, na Mungu anakuwa anatoa onyo kwa Kaini kwamba kuna dhambi inaomnyemelea, na Mungu akamtolea onyo na akamwambia ile dhambi i mlangoni na kunyemelea, lakini inakupasa uishinde. Kama ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi hiko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, chagua kutii, pokea kibali cha Mungu. Na tunaona katika ya mazungumzo baina ya Kaini na Mungu kuna jambo moja wazi linafichua kwamba iwapo tutatenda yaliyo mema tutapata kibali mbele za Mungu. Maana anamuuliza Kaini, kama ukitenda vema hutapata kibali. Yaani ukitenda lililo njema mbele za Mungu, Mungu atakupendelea, Mungu atakupa kibali. Lakini usipotenda vema, dhambi iko mlangoni inakunyemelea. Na hivyo ukishafeli katika kutenda wema, basi elewa dhambi inakunyemelea, na dhambi inapokunyemelea pia Mungu anakupa nafasi nyingine ya kushinda ile dhambi kwa kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoanza hii wiki, situkusudi, situombe Mungu atusaidie, na ili tujue lile la kutenda, tutende lililo njema, kwa sababu tukitenda lililo njema Tunapokea kibali mbele za Mungu, na lililo njema ni kumtii Mungu. Abeli alitenda lililo njema, na ndio maana alikubalika na Mungu, sadaka zake zilikubalika. Kaini hakutenda lililo njema, ndio maana sadaka yake ikakataliwa, na ndio Mungu anamuuliza maswali, na ili Mungu ampe nafasi nyingine, na ili aweze na kufanya lililo njema. Na hivyo jambo la kwanza na ambalo tunafaa kushika kutoka kwa hichi kifungu na ambacho tumekisoma siku ya leo, tuelewe ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba Mungu uzawadi utiifu. Na utiifu tumeona ni kutenda lililo njema. Mungu uzawadi utiifu. Hiyo ndio point number 1 katika somo letu la leo, au katika hili neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo nimelipa kichwa, chagua kutii, pokea kibali. Na hivyo unapomtii Mungu, Mungu yeye uzawadi wanaotenda wema, wanaomtii Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia Kaini, kama ukitenda vema utapata kibali. Na tunaona hapa Mungu akimpa Kaini nafasi nyingine ya kufanya mambo kuwa sawa, ya kutenda lililo njema. Na hivyo Mungu anatamanio wakati, ama Mungu anatamani tunapomtii na tunakuwa wa kweli kutoka kwa mioyo yetu. Utiifu wetu unapotoka ukiwa wa kweli kutoka mioyoni mwetu, hilo ndio jambo linampendeza Mungu, hilo ndilo tamanio linalompendeza Mungu. Ndio maana nampa Kaini nafasi nyingine ya kutenda lililo njema. Sijui siku ya leo ni nafasi gani Mungu anakupa utende lililo njema, maana ninajua hili neno la Mungu linazungumza na mtu labda au kutenda lililo njema, na Mungu anazungumza na wewe, anakuambia tenda lililo njema na nitakukubali, tenda lililo njema na nitakuzawadi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hii wiki inapoanza na kuendelea, siuchague kumtii Mungu, siuchague kutenda lililo njema, na ukitenda lililo njema utapokea kibali kutoka kwa Mungu. Na ukipokea kibali kutoka kwa Mungu, iwapo Mungu yuko upande wako, hii wiki hakuna yule atakayesimama kinyume na wewe, kwa sababu wewe chagua kutenda lile linalompendeza Mungu. Na Mungu anakuwa anazungumza katika kitabu cha Mika, katika kitabu cha Mika tunapoangalia katika kile kitabu cha Mika, ile ni sura ya 6, ni mstari naupenda sana. Mika sura ya 6, tunapoangalia pale utapata ya kwamba inasema hivi, sura ya 6 mstari wa 8 inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mungu ametuonyesha lilo njema hii wiki. Tembea Mungu ametuonyesha lilo njema hii wiki. Tembea mbele za Mungu kwa kutenda haki hii wiki, kupenda rehema, hurumia wengine, kuwa mwenye huruma hii wiki, kwenda kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Tambua kwamba pasipo na Mungu hauwezi lolote. Tii neno la Mungu, na ukifanya hivyo utakuwa umetenda lililo njema na ambako ni kumtii Mungu, na hakika Mungu atakuzawadi, na zawadi yake ni kukukubali. Zawadi yake ni wewe utakula mema ya nchi kama Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili tunafaa kuelewa hii wiki, kuna kitu Mungu anasema pale, anamwambia Kaini, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa dhambi, picha ya dhambi inaletwa kama mnyama na ambaye ako tayari kushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa dhambi inaletwa na picha ya mnyama ako tayari kushambulia. Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni. Wakati tusipomtii Mungu, tunafungua mlango wa dhambi, na tunapofungua ule mlango sasa ni wajibu wetu kushinda ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo dhambi inakunyemelea. Inaanza na nini? Inaanza na hasira. Inaanza na nini? Inaanza na wivu. Inaanza na nini? Inaanza na kiburi kunradhi. Inaanza na nini? Inaanza na kutosamehe. Kwa hivyo hii wiki kuwa makini.
Iwapo utafeli kutenda lililo njema, elewa dhambi i mlangoni na kunyemelea. Ni kama mnyama ambaye ako hatari ama ako tayari kukushambulia au kushambulia, na hivyo ya kupasa kuikataa, kuipinga. Na hivyo angalia, na mfano ni mzuri. Unaona Kaini baada ya kuoniwa na Mungu, yeye hakusikia, hasira ilimuingia. Hasira ilimuingia, wivu ukamuingia, kiburi kikamuingia, maana Mungu anamnenea na hataki kutii, na zaidi akakosa kutosamehe. Angalia ya maisha yetu jinsi yalivyo. Ni watu wangapi umebeba katika moyo wako? Ni kiburi, unaambiwa huwezi ukasikia, unajiona wewe ndio bora kuliko wengine, unaonea wengine wivu, hasira imekujaa na unaanza kusema ati kwetu tuko hivi. La hasha, Hiyo ni dhambi inakunyemelea. Ni kumaanisha kuna jambo haujatenda kulingana na Mungu, haujamtii Mungu, na hivyo ukafungua mlango wa dhambi. Na sasa ni wajibu wako kushinda ile dhambi. Ni hasira. Hakikisha hii wiki unashinda. Dhambi haikunyemelei, dhambi haikupati. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Biblia inatuambia zaidi, ili tutawezekana na kulinda moyo wetu na kuambia Mungu, tufundishe kutenda lililo njema, nisaidie nitii neno lako, nisaidie nitende lililo njema. Katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15 inakuwa inatuonyesha jinsi ya kulinda moyo wetu na jinsi ya kukabiliana na dhambi mapema. Biblia inasema hivi katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 14 na 15, Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. La msingi, usiruhusu hizo tamaa, wacha ziondoke hizo tamaa. Sasa ndiyo dhambi inayobisha mlangoni na kunyemelea, na ikishaingia itakuangamiza. Linda moyo wako zaidi ya vyote ulindavyo hii wiki, maana pale ndipo kunapotoka chemichemi za ukweli. Tenda neno la Mungu, tii neno la Mungu, pokea kibali. Usipotii neno la Mungu, dhambi iko mlangoni na kunyemelea, na ikikunyemelea inakupasa uishinde. Na utaishinda kivipi? Kwa kulinda moyo wako na kukabili dhambi mapema kabla ikolee moyoni mwako. Jambo la tatu, dhambi inatafuta kutudhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo angalia, Mungu anamwambia nini Kaini? Mungu anamwambia dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inatamani kutudhibiti. Hii wiki elewa hilo, shika hilo na uwe makini. Anasema hivi, dhambi inakutamani, na hivyo dhambi inataka kutawala mawazo yetu, dhambi inataka kutawala matendo yetu. Na Mungu alipozungumza na Kaini, Kaini alipuuza onyo la Mungu na akaanguka katika dhambi. Na hivyo siku ya leo tunapoanza hii wiki na kuendelea, wewe chukua onyo la Mungu na ukuwe makini, maana sasa hivi huu wakati ilikuwa katika bustani ya Edeni, Mungu alikuwa uwepo wa Mungu pale. Sasa Mungu anaishi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuonya usifanye hivi, lakini unapuuza, unakuwa kama Kaini. Mungu, Roho Mtakatifu anakuonya, lakini unaenda, unaendelea, unampuuza. Tusipuuze Roho Mtakatifu, maana dhambi inatutamani sisi, dhambi inataka kututawala. Katika Yohana 10 mstari wa 10, Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Katika Yohana mstari wa 10, Biblia inasema hivi, kwa haraka tu nimkimalizia. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alikuja na alituletea ushindi. Hamna haja tuibiwe, hamna haja uibiwe na dhambi, hamna haja dhambi ichukue usukani wa maisha yako. Yesu ashashinda, mruhusu katika maisha yako. Jambo la nne, tunapokuwa tunamalizia, tumeitwa kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Kaini nini? Alipomwambia nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Walakini ya kupasa uishinde. Kupitia Kristo Yesu sisi tunao ushindi dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni sisi kusikia onyo la Roho Mtakatifu. Tukisikia onyo la Roho Mtakatifu, tayari dhambi ishashindwa katika maisha yetu, na Roho Mtakatifu anakuja wakati tunapompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwetu. Kwa hivyo kupitia Kristo ushindi juu ya dhambi inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunashinda dhambi kivipi? Tunashinda dhambi kupitia maombi. Maana Yesu akawaambia, ombeni na ili msije mkaingia majaribuni. Tunashinda dhambi kupitia kusoma neno la Mungu. Dhambi ni chochote kile ambacho kinaenda kinyume na neno la Mungu. Daudi akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Akasema pia, nimeliweka neno lako moyoni mwangu na ili nisije nikakutenda dhambi. Angalia, tunakuwa watu na ambao wanashinda dhambi tukitembea kwa Roho. Wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu, na ukiongozwa na Roho hautatimiza tamaa za mwili. Biblia inatuambia vile. Angalia, unashinda dhambi kivipi? Kwa wewe wakati unajipata katika dhambi, maana tumeona mfano mzuri, hata wakati tunatenda dhambi bado Mungu anataka tutubu, bado Mungu anatuzungumzia vivyo hivyo. Tunapotenda dhambi unahisi umekosa zaidi, na hivyo dhamira yako inakuwa ina amani tena. Huo ndio wakati Mungu anakuambia tubu, kile umetenda ni mbaya. Kwa hivyo tutaepukana na dhambi kwa kutubu upesi na kwa haraka. Tusiwe kama Kaini. Mungu anatuonya, lakini hatutaki kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia katika Warumi 6 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: kwa maana dhambi haitatawala nyinyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria, bali chini ya neema, neema yake Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, na wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Namalizia mambo matatu muhimu tunajifunza kutokana na haya mazungumzo ya Mungu kwa Kaini. Tutende lililo njema, na tukitenda lililo njema tutakubalika. In simple, tukimtii Mungu tutapokea kibali. Ndio kichwa cha ujumbe wetu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwa makini, dhambi inakunyemelea. Wakati unakosa kutenda lililo njema, dhambi iko mlangoni, inakunyemelea, inakutamani na ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la tatu, inatupaswa tushinde dhambi kupitia nguvu za Kristo. Katika Warumi 8:37 Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nani? Yesu Kristo. Na hivyo hii wiki chagua kutenda lililo njema, na ukitenda lililo njema utakubalika. Ukimtii Mungu utapokea kibali, utakula mema ya nchi. Jambo la pili, wakati unakosa kutenda lililo njema, dhambi iko mlangoni, inakunyemelea, inakutamani. Na hivyo elewa hilo, shika hilo. Ukienda kinyume na neno la Mungu, dhambi inakunyemelea, iko mlangoni, inakutamani. Na hivyo cha kufanya nini? Ni kutubu upesi. Jambo la tatu, inatupaswa Kushinda dhambi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, kupitia nguvu za Kristo Yesu. Baba, ni asante kwa kusema nasi kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo, Mungu wetu, mfalme mkuu na mtakatifu. Leo hii tumeanza wiki ukitufundisha tukitenda lililo njema au tukikutii Baba, tutapokea kibali. Na pia zaidi umetufundisha wakati tunakosa kukutii, tunafungua mlango wa dhambi, na hiyo dhambi inakuwa inatunyemelea, iko mlangoni, na wewe unatuambia zaidi lazima tuishinde. Na Mungu wetu mfalme, tusaidie kuanzia siku ya leo tutende hilo njema, na wakati tunafeli kutenda hilo njema, tusaidie tutubu kwa haraka na kurudi katika njia. Tusaidie tuweze na kushinda dhambi, maana inatutamani isichukue usukani wetu, bali tukaishinde kwa nguvu za Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo. Ni asante na hata kwa wiki mpya umetupa. Tunaomba Baba ukatuongoze, tunaomba Baba ukanyoshe mapito yetu. Hii wiki tunatangaza hakuna silaha iliyojengwa kinyume nasi na ambayo itakaofaulu, na kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tunauhesabu kuwa ni makosa. Na hivyo tunatangaza hii wiki tumebarikiwa. Sisi ni vichwa na wala sisi si mkia. Sisi tu washindi zaidi ya washindi. Sisi tu washindi kupitia yeye aliyetupenda. Katika jina la Yesu Kristo tunatangaza magonjwa si sehemu yetu, tunatangaza uponyaji juu yetu, tunatangaza tutatengeza faida, tunatangaza nguvu za Mungu juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, chukua usukani ukatuelekeze, maana tukiongozwa na wewe hatutatimiza tamaa za mwili, na zaidi tukiongozwa na wewe tunadhihirishwa katika ulimwengu kama wana wa Mungu. Tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nimekuwa baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Mtumikie Mwenyezi Mungu, hiyo ni M-Pesa. Ukiwa nchi ya Kenya unaweza ukatuma kupitia Remit, kupitia Sendwave na hata mifumo mingine inayotuma pesa kutoka kwa mataifa mengine, na unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Unapomtolea Mungu, Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Tupatane hiyo kesho, tupokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu na ambalo najua litakuwa la baraka na hata zaidi. Pia kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.